Rais William Ruto ameongoza mkutano na Baraza Kuu la Mawaziri ili kuangazia janga la mafuriko linalosababishwa na mvua kubwa inayoendelea kushuhudiwa nchini. Mafuriko hayo yamesababisha maafa na kuchelewesha ufunguzi wa shule kwa muhula wa pili. Mwanahabari wetu Felix Wanjala ametuandalia taarifa hiyo kwa kina.
Kikao cha mawaziri hii leo kimeongozwa na Rais William Ruto ili kujadili mikakati ya kuzuia athari zaidi za mafuriko kutokana na kuendelea kunyesha kwa mvua kubwa katika sehemu mbalimbali nchini.
Leo katika baraza la mawaziri tumekubaliana mambo kadhaa ambayo ni vizuri ni watangazie Wakenya wote. Kupoteza watu zaidi ya 170 sio jambo ndogo kwa kipimo ya aina yoyote.
Kiongozi huyo wa taifa amesema serikali imeweka mikakati ya kuhakikisha waathiriwa wote wa mafuriko wanashughulikiwa. Rais ametoa onyo kwa wote wanaoishi katika maeneo hatari kuhama na kutafuta mahali salama.
Tutahakikisha kwamba tumefanya kazi pamoja na nyinyi ndio mpate mambo yenu yote, tuweze kuhakikisha kwamba mmepata msaada mbadala. Na tumesema kama serikali ya kwamba kuna sehemu nyingi Kenya ambayo iko na hatari kama hii inaweza kutokea. Pia sehemu hizo zote tutauliza wananchi waondoke mapema.
Kikao hicho kimeagiza Wizara ya Uchukuzi ya Maji na Idara ya Masuala ya Dharura kuweka mikakati mwafaka ili kuzuia athari zinazotokana na mafuriko, huku shule zikitarajiwa kufunguliwa tarehe 6 juma lijalo baada ya kukosa kufunguliwa hapo jana kufuatia agizo la Waziri wa Elimu Ezekiel Machogu kwamba kwa sasa shule kadhaa zinatumiwa kama hifadhi ya waathiriwa wa mafuriko. Na leo ikiwa ni siku ya pili ya upoaji wa maiti, kufikia saa 7 mchana idadi ya watu waliofariki kwenye mkasa wa mafuriko huko Mai Mahiu ilikuwa ni 71, huku zaidi ya watu 91 wakikosa kujulikana waliko. Nyumba zilizosombwa na mafuriko ni 30,099 na walioathirika kutokana na janga la mafuriko ni 190,942. Felix Wanjala, mtazamo wa Dira, Runinga ya Tandao.